Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo TV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Mjadala wa uchaguzi wa Chadema ni tukio lililotikisa uwanda wa siasa kwa namna yake, haswa kwa sababu ya uwepo wa mahafali wawili kwenye resi ya wenyekiti wa chama chao. Mimi huwa sikimbii mijadala, naona vijana mnahaa kunizodoa. Haya sasa nimekuja. Usilolijua kuhusu mimi pengine ni ukweli kwamba mimi ni mwanasiasa ninaye enjoy politics for what it really is, conversation about maisha ya kila siku ya watu na utafutaji juu ya namna ya kufikia ustawi wa maisha yao kwa njia na nadharia tofauti tofauti. Uchambuzi wangu ambayo ni madini ya bure kabisa kutoka kwenye kichwa chenye doctorates mbili ni kama ifuatavyo. Moja, ilikuwa kazi sana kwa Mheshimiwa Mbowe kushinda uchaguzi huu. I saw it from the beginning, lakini niliamini kwa uzoefu wake angeiona threat ya kuanguka na angechukua tahadhari kubwa zaidi. Sababu za kuanguka ni hizi. Mosi, wakati Mbowe ana taswira ya uafidhina, mwenzake alikuwa na taswira ya mabadiliko. Mheshimiwa Lissu alianza kuyahubiri way before uchaguzi, hivyo kwa wanachadema ambao inherently it is assumed watu wengi wanaoingia siasa za upinzani wanakuwa wanapenda mabadiliko, ilikuwa rahisi sana kwa ajenda hii kuingia moyoni. Lissu amepata uungwaji mkono mkubwa kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya serikali na historia yake ya kupigania haki za binadamu, jambo lililowavutia wanachama wengi wa Chadema. Mind you, kizazi cha wapiga kura wengi ni Gen Z, wanachukia status quo na kwao exhausted na mabadiliko. Mbili, kwa tunaomjua Mheshimiwa Lissu huwa na tabia ya kusema mambo yasiyo na uhakika, ukweli, na kwa ushawishi wake huaminika, maana wasikilizaji huwa hawana muda wa kutafuta ukweli. Mheshimiwa Mbowe na cronies wake walichelewa kuweka sawa taarifa zao. They ended up playing catch up. Siasa upaswi kumwacha mpinzani akutangulie mbali hivyo. Tatu, wafuasi wa Mheshimiwa Mbowe walikuwa viongozi wa marafiki zake zaidi, lakini wajumbe wa kawaida na wanachama hawakuwa wanaamini tena kwenye uafidhina. Walikumbwa na kimbunga cha mabadiliko. Cronies wa Mbowe walikuwa wamejificha sababu hawakuamini kama atashinda. Walipaswa kutoka hadharani kuongea ili kuwatia moyo wajumbe. Yule dada wa Bawacha na wenye viti wamekuja kuibuka mwishoni kabisa. It was reactive and way too late. 4. Team Mbowe poorly used social network while wenzao social networks was the main channels ya campaign. 5. Game was hard kwa Mbowe. Lissu survived risasi 16. Anakuja na gari yenye matundu ya risasi, ana limping gait, amevaa bulletproof, anatuhumu serikali dola muda wote, anahubiri mabadiliko kwenye mitandao na mikutano ya hadhara muda wote. Unamshindaje? Mbowe amekuwa na shutuma za kuwa mwenyekiti wa maisha, za kuongoza chama cha Kichaga cha kifamilia, na ametulia, hana vurugu, na kwa busara za kuepuka mpasuko alikuwa amjibu Lissu asiye na huruma, break wala star. 6. Kwa kuchelewa kushughulikia na yote hayo juu, ukiachilia mbali minongono ya uwepo wa uasi na harakati za kutaka kupinduliwa. Ni dhahiri shemeji yangu Mbowe ameishiwa makali, alihitaji kusaidiwa na wadogo zake. Sina hakika kama nao walikuwa naye ama la. My take. 1. Mpasuko uliotokea ni mkali sana. Sababu kubwa ni uchu wa madaraka na maslahi binafsi na wala sio kiu ya mabadiliko. 2. Lissu na wenzake hawatofanya chochote cha ajabu. Namba 3. Angeshinda Mbowe angeweza ku-accommodate hao wadogo zake. Simuoni Lissu kufanya unification ya chama sababu busara hizo hanaga.
Mpasuko utazidi, atawalipizia kisasi waliompinga na chama kitakufa. Aidha tunamsubiri amsafishe Mbowe Wenje na chama kwa ujumla, alafu tunamsubiri yeye mwenyewe ajisafishe na tunakisubiri chama kimsafishe kuwa sio mropokaji. Kwamba kutoka mla rushwa aliyedumu kwa miaka zaidi ya 20 kaingia mropokaji. Na je, chama cha hivi kiaminiwe? Tunasubiri pale. Namba 4. Sisi kutoa komenti zetu mlizani tunatia mkono wa chama serikali, ndiyo maana tuliacha wamalizane. Kiko wapi sasa? CCM au serikali haijaingilia wala nini, na tutawashinda vibaya mno 2025. Mnabishana. Dr. Amisi akuishia hapo. Matokeo ya uchaguzi wa Chadema unaashiria Novus Ordo Seclorum kwa chama ama ni finis temporum. Matokeo ya uchaguzi wa Chadema unaashiria Novus Ordo Seclorum kwa chama ama ni finis temporum. Shemeji yangu mmoja Bwana Mosha anasema ni mwanzo wa nyakati mpya za siasa nchini. Yeye ni mshabiki wa Lissu, so is very hopeful juu ya kukaa kwa siasa za upinzani. Mimi kila nikitazama naona ni mwisho wa nyakati kwa Mheshimiwa Mbowe na upinzania wa Chadema. Pengine I am too conservative. Yote kwa yote, time will tell. Tunahitaji kuona kitakachotokea hizi siku 30 za kwanza za uongozi wa kaka yangu Mheshimiwa Lissu ili kupata jibu sahihi la predictions zetu wachambuzi. Tujue kama atatuunganisha chama, maana kura 31 ni margin ndogo sana, ama atalipa kisasi. Tujue ataendelea na maridhiano ama ataasi kila kitu cha Mbowe. Kama Mbowe naye atakuwa na moyo wa kusamehe na kumsaidia Lissu kazi, ama ataamua kutoka jumla na kuwasusia chama. Time will tell. Uchaguzi umeacha majeraha makubwa sana. Mbowe ana watu wengi na wameumia, wakiwazodoa na kuwagonga ama wakiwatenga, watabaki na option ya kuachana na Chadema ama kuacha siasa kabisa. Kiufupi, kufanikiwa kwa Lissu ni kama atamuomba radhi Mbowe na kumshirikisha kwenye uongozi, na kama Mbowe atakuwa radhi kushirikishwa, Lissu anamuhitaji Mbowe kuliko Mbowe anavyomuhitaji Lissu. Je, Lissu analiona hili? Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah.